Samia Suluhu, huwa twakutetea rais wetu, twakutetea karibu kila siku jirani yetu, lakini ili la leo umelitia maji kabisa, umelitia maji na lanuka, limeoza. Yaani hivi mamangu, ndio sasa umeruhusu wazungu waingie katika nchi yako waharibu. Wacha vile unavyosema hutaki kuona wazungu, sasa ndo umewaruhusu waingie wafanye mambo yasioeleweka. Hivi wewe unaweza kwenda vipi katika debe bila kusikiza wananchi? Unaweza kwenda vipi katika debe unasema unataka kupigiwa kura, unataka kupigiwa kura ukiwa kama wewe? Sasa mpinzani wako nani? Kuna maana gani ya kupiga kura? Hivi Mama Suluhu, lakini siwache kusikiza wanaume ndugu yangu, ulikaa kwenye kiti, achana na kina Kikwete na wengine. Hao washatawala, muda wao umeenda. Hii tabia ya wanawake wa Kiafrika kuongozwa na wanaume mpaka lini? Eh? Hii tabia ya wanawake wakifika katika viti mpaka waongozwe na wanaume, wabebewe akili na wanaume mpaka lini? Mpaka lini? We are supposed to be leaders. We are supposed to follow the leadership of other leaders, other women leaders in the world. Mama Samia Suluhu, yale yaliyofanywa mwanzo mimi sikukubaliana nayo. Lakini hapa unapofanya Mama Suluhu, you cannot lead a country without listening to the people. Wewe unasema hutaki wazungu waje waharibu nchi yako. Saa hizi watu wanatengeza pesa, wanaweka pesa, wanakusanya pesa kuja kuleta vurugu katika nchi yako. And it was a very simple task. Ukae chini na opposition, waambie ni hivi na hivi na hivi na hivi na mkubaliane. Utaongoza vipi nchi peke yako? Tangu wakati wa Kikwete, tangu wakati wa Nyerere kumekuwa na upinzani, na ndio maana that is the meaning ya kupiga kura. Lakini kama sasa wewe wataka wananchi waende wapige kura, wanampigia nani kura? What is the meaning of elections? Wanampigia nani kura if they have no choice of selection? Wanampigia nani kura, Mama Suluhu? Ungesema basi that is a monarchy country. Useme mimi ni queen, nataka nivalishwe joho niitwe queen. Iwe hakuna siasa, hakuna kura. Mama Suluhu, what you are doing is wrong. Kando na yale mengine, this one we are telling you it is wrong. You need to listen. Wananchi unafaa wasikize wanasema nini, wananchi wanataka nini. Upinzani lazima uweko katika nchi ndio mambo yaende sawa sawa. Hii tabia ambayo umeanza Mama Suluhu, ndio wazungu sasa umewapatia nafasi ya kuingia katika nchi yako, which it was very simple Mama Suluhu, just like American. Sit down na Chadema na wewe mukae chini muelewane. Hata kama utaenda katika siasa, huku kwetu sisi kila siku tunapiga kura, lakini zaibiwa. Rais tunayemkalisha kwenye kiti si yule tunayemtaka. Lakini end of the day the world knows that Kenya is voting. You understand? You should be smart like a woman. What game are you playing? You embarrassing women, my friend. Ulikuwa unafaa ukae juu ya meza, give them a chance of choice. Hata kama utarig, hata kama utakuja na plan ya kurig, you rig, but the election, the voice of election inaonekana. Huku kwetu tumezoea. Dunia mzima inajua Kenya is going to election, the democracy is being followed. But end of the day our votes are rigged. In Africa they rig their way in. But they need to show the white man that there is a chance of choices and there is a choice, there is democracy. Sasa unaacha wananchi wanachoma nchi bure. Mnaanza sisi mlikuwa mkitucheka huku mkisema tunabeba masufuria tunafanya nini? Wananchi wa Tanzania mumeelewa kile kitu huwa tunapigania. Na ndio maana tulikuwa tunawaambia nchi yenu bado iko vizuri. Ni Kikwete na watu wa kina Mwinyi wakae chini, waangalie vile watapeleka nchi. Acheni tamaa, sisi Raila tushamzika, Kikwete pia nyinyi mtakwenda. Siku ni hizi hizi mtakwenda. Raila ashakufa, tumebakia na nchi yetu kama kawaida. Hakwenda na mali, hakwenda na gari, hakwenda na chochote. Acheni kuumiza wananchi kwa sababu ya tamaa. Wetu ameenda, alikuwa na tamaa. Sasa yuko wapi? 6 feet. Na Kenya bado itasonga. Si ati watu wakifa si Kenya isongi. Kenya itasonga, Tanzania itasonga. Lakini sio vizuri saizi mnafanya. Nyinyi mna nchi nzuri, mambo mazuri. Ilikuwa inafaa Madam Suluhu ukae chini, rais wetu, ufanye mambo ya kueleweka, uongee na wananchi, usikize wananchi wanataka nini, implement what citizen of that country want. Allow Chadema and Chadema MPs Whatever they want, give people a chance to choose. Na utaona mzungu amekuletea shida. Lakini wewe saa hizi watu wanachoma nchi, wanafanya nini? Saa hizi sasa NGO zote ziko juu ya meza zinaangalia vile zitalipa watu waje waingie Tanzania, waanze kuharibu amani ya Tanzania. Saa hizi sasa ndio unatafuta njia, Mama Suluhu. Yale yote yalikuwa kwa umeyakataa yataingia katika huu mfumo, kwa sababu unatujua sisi wa Kenya nani. Na mizizi yote huanza kupandwa hapa. Mzizi wa Tanzania utaanza kupandwa hapa Kenya, na tuwadanganyi. Tuwadanganyi. Hapa Kenya sisi tunajua kitu kidogo tu. Kwa hivyo ukisikia huku tukipiga kelele Tanzania lazima tufanye hivi, lazima tulipwe ndugu zangu, na malipo mengine sio mazuri. Mumenielewa? Lazima tuangalie usenge utaingia vipi Tanzania, ushogo utaingia vipi, usago utaingia vipi. NGO zinakuja kuweka mikutano hapa. Mama Suluhu ndio umeruhusu sasa mambo mabaya yaingie. Ungekaa chini Mama Suluhu, acha kiburi. Ungekaa chini ukazungumza na Tundu Lissu, mkakaa chini mkakubaliana, kwani shilingi ngapi? Na ukawacha wananchi wa Tanzania wachague rais wanayemtaka, wachague wabunge wanaowataka. Sasa nyinyi mwataka nyinyi tu CCM mpange foleni mupigiwe kura. Ushaiona kura zikipigwa kwa chama kimoja? What is the meaning of election kama chama ni kimoja? Mama Suluhu, acha kututia aibu. Acha kutuonesha kwamba yale mambo watu wanaosema kwamba wewe ni mhalifu, una roho mbaya, hauna roho ya huruma, hauna roho ya uongozi. Tuone kama ni kweli. Mama Suluhu, wewe ni mzazi. Tofauti yetu sisi na wanaume, sisi Mungu ametupa nguvu za ndani, ndio maana tunabeba mimba tunazaa. Mama Suluhu, usijisahau. Na kama unataka kujua Mama Suluhu, meza yako itapangwa hapa hapa Kenya na itageuzwa dada. Sikiza wananchi wako, wapatie uongozi ambao una masikizano. Hakuna uongozi wa pande moja mamangu, hakuna uongozi wa pande moja, tusidanganyane.
Wakenya, Watanzania wameamuka. Watanzania wamechoka kuwa na undugu wa upumbavu, sasa wameanza kuuliza maswali. Na Mama Suluhu Samia asipochunga atenda Suluhu bin Suluhu. Yaani hata majeshi wamesema sisi hatupigi watu, polisi wamesema watapiga watu, polisi ambao wanamuunga mkono yeye kwa ule dictatorship. Lakini polisi wengi wanasema hapana bana, hakuna kupiga mtu hapa hivi. Hauwezi kulazimisha kuongoza watu, huwezi jilazimisha kwa watu kuwe kiongozi, haifai. Kama watu hakutaki, hawakutaki. Wachache wanaokudanganya waambie tu vizuri, ay, afadhali ndugu zangu mimi niondoke. Niacheni niondoke, hata hivyo nimezeeka, mimi nimezeeka sasa sina nguvu ya kubishana na vijana. Unasema oh, watakipata kichapo cha mbwa, oh sijui mtajua mjui, oh nyie mkija hapa hivi mbwa koko mtakipata kichapo, sijui cha mtema kuni. Hizo kuni zako si uende upande msitu. Yaani Watanzania mimi nawaambia naendeleeni. Kama itabidi Watanzania milioni 1 wakufe ili huyo mama ajue kwamba ana dosari, msirudi nyuma. Kama itabidi wakufe milioni 10, msirudi nyuma. Kuna vizazi vinakuja. Kwa sababu leadership is not forced. If people don't want you, they don't want you. Stop forcing. Stop forcing yourself on people to lead them. They don't want you, they don't want you. That is it. Just take it. Go home. Yaani kiongozi mzuri, saa zingine unaambiwa mchezaji goma anajua wakati wa kutoka kwenye stage. Umecheza, umecheza, we you are a good dancer, it is time you leave. So you should leave. Leave. Enda. Mambo ya kujilazimisha kwamba unataka kucheza, watu washajua style zako zote. Eh? Sasa ufurahishi hata kidogo. Naondoka kwenye stage, hata wengine nao waingie. Umefungia watu ambao wanataka kucompete na wewe. Alafu unaachia siku ya mwisho tu ambapo unasema hey, uchaguzi kesho. Unakataza stesheni zote zisijaribu kuonyesha kwamba the low turnout ya voters wako hawa watu wawili, handful of people, hautaki media ionyeshe hakuna watu. Eh? Alafu pia unafinya eti watu wasiweze kuonyesha maandamano. Tunawaonyesha, tuko pale kwenye stani, tunaonyesha na tuna make sure hizo video zina trend. So Mama Samia tafadhali, yani kama mama wa heshima, mama ambaye alifika form 4, mama ambaye hakufanya vizuri katika mitihani, tunaomba shuka chini kwa usalama tu, shuka chini kwa upole, yani tunaonyekea shuka chini mama tafadhali, eh? Tafadhali. Na it's so unfortunate that rende yangu pale Namanga mapolisi wa Kenya wamekataa tuingie in solidarity. Tulikuwa tunataka tu kwenda in solidarity, nothing wrong. Nothing wrong. It was just a small team of about 150,000 people.
Sasa sijui kwa nini wamekataa, but ni sawa tu. Watanzania tuko na nyie, tunawaombea. Hakuna kulazimisha uongozi, hakuna. Nendeleeni hivyo, pambaneni, Mwenyezi Mungu awe na nyinyi, na sisi tunaendelea kushare video zenu.
Kwa miaka mingi watu wengi wamekuwa wakiteswa na maradhi sugu na matatizo ya kishirikina, lakini sasa kuna suluhisho. Karibu kwa Dr. Ngoso, mtaalamu mashuhuri wa tiba za asili, kiboko ya magonjwa sugu, uchawi na matatizo ya kishirikina. Unasumbuliwa na kifafa, nguvu za kiume kushuka, presha, kiharusi, matatizo ya macho, tumbo au mifupa kuvunjika? Usihangaike tena. Dr. Ngoso ana tiba ya uhakika, salama na ya asili zilizobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini si hayo tu, Dr. Ngoso pia hutatua uchawi na chuma ulete, kukosa kazi au mvuto wa kibiashara, kumrudisha mpenzi au mume au mke aliyekuacha, kushinda kesi mahakamani, kufungua vifungo vyote vya kishirikina mwilini, tiba ya kuacha pombe, kusafisha nyota yako na kukulinda dhidi ya vijicho na uchawi. Huna haja ya kufika ofisini kwake, huduma zake zinakufikia popote pale ulipo, kutoka Kenya hadi Uganda, Tanzania hadi duniani kote. Wasiliana naye kwa WhatsApp
+254 718 7569 44.